I love you. Thank you. Thank you. Asante sana. Oh, that's love. Eh? Thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much. Wow. Thank you. Thank you. I love you. Love you so much.
Mpya huyo Young African akiwa anatambulishwa rasmi leo katika kikosi hichi cha Young African akiwa na viongozi wa Young African, Engineer Hersi, kocha Molin pamoja na viongozi wengine. Kocha huyu alitambulishwa jana tu baada ya kocha Sead Ramovic kuondoka katika kikosi hicho rasmi ametambulishwa, na kama unavyoona hapa ni siku ya kwanza leo katika majukumu yake baada ya mechi dhidi ya Ken Gold na Yanga kupata matokeo ya goli 6-1. Kocha wa Young African huyu ambaye ameanza majukumu yake rasmi kutoka pale Singida Black Stars, raia wa Ujerumani huyu.
Raia wa Ujerumani kuja katika uwanja huu
Kikao kikiwa kinaendelea hapa.
Masaa machache hapo jana taarifa ilitoka kwa umma kutoka klabu ya Yanga kwamba wameachana na aliyekuwa kocha wao Sead Ramovic, lakini dakika mbili baadaye pia taarifa kwa umma ikatangazwa kwamba kocha mpya ni yule kocha ambaye aliteuliwa na klabu ya Azam, klabu ya Singida Fountain Gate ya Singida Black Stars. Ndo huyu hapa ambaye tunaye mbele yetu, raia wa Ufaransa ambaye ana rekodi kubwa sana kwenye mpira wa Afrika, ndo anafanya mazungumzo machache rais wa klabu Yanga Engineer Hersi, lakini pia Andre Ntini ambaye huyu ni mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga, Engineer Hersi rais wa klabu ya Yanga akiwepo hapa, na mazungumzo haya yanaendana na kile ambacho wanakitegemea kutoka kocha. Ni mchangamfu, anaonekana mtu wa boli. Ukitazama kala simple raba moja kali sana hapo, na kibegi cha vyombo vyombo, kibegi cha vitu vitu, kibegi kilichobeba namna ambavyo Yanga itakwenda kutawala mpira wa Tanzania. Cheka unune, hizi ndio starehe za boli. Kama unakaa nyumbani jua unakosa vingi. Hiyo moka raba bila shaka itakuwa imenunuliwa kwenye supermarket za pale Paris, Ufaransa. Unaweza kuona namna ambavyo kocha boli amevaa amependeza na kula kadeti fulani la unyama sana ambalo anadhihirisha ni mtu wa boli. Angalia pale mnyo wake unadhihirisha ni mtu wa vitendo.
Cargo pants.
Aye Igwe bwana wananchi na furaha kedekede, na leo ndio ile alibi.
Siad has brought the team to a good level. And now it's Coach Hamdi's turn to take it from that level and finish the season strong. We have an amazing opportunity to win our fourth Premier League in a row, and that's the drive. The message is that we are here to defend our title. We are here to play every game with this kind of intensity, with this kind of focus, and despite the opponent, we respect every single opponent in this league, and we always come to play a strong game, and I think the players have shown that today, right?
Coach, did you expect this kind of winning from your opponents? I mean your opponents?
With Ken Gold, to be honest, we didn't know what to expect from Ken Gold because of the signings that they made in the break.
Yes.
We didn't know which kind of team they will be. We didn't have a lot of information on them. And we told the players, we gave them as minimum information as we could have to prepare them for the game. But we always knew that there was a question mark in terms of what kind of team are they going to be? Are they going to be defensive, attacking, controlling the game? To be honest with you, what we talked about before the game was it doesn't matter which kind of team we play, we need to be at our best and we need to take the game to the most serious we can. So I'm glad that the players did, and we managed to win this game. Thank you guys. Eh? Asante sana.